Na tukisalia na masuala ya uongozi na maendeleo ni kwamba huenda idadi ya wanawake katika bunge la kitaifa ikaongezeka kwa 51 iwapo ripoti ya kamati ya mazungumzo na uwiano NADCO itapita. Haya yamesemwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka siku moja tu baada ya viongozi wa kamati hiyo kuwasilisha ripoti ya vikao vyao kwa viongozi wakuu wa miungano hiyo, Rais Raila Odinga kunradhi, na Rais William Ruto. Sasa ripoti hiyo inategemea bunge la kitaifa na seneti kuipitisha baada ya kuijadili. Alikuwa akizungumza huko Mitaboni katika eneo bunge la Kathiani ni kaunti ya Machakos hiyo.
Principle ya two-thirds gender rule iwe part and parcel of our conclusions. That means immediately kuna uwezekano tutafute wajumbe 53 vile tulikuwa nafanya gender top up kwa county, huenda ikafanyika gender top up kwa National Assembly. Tupate, na also I think Senate's only two. Senate walifanya vizuri, only two short of achieving the gender rule. Lakini kwa bunge I think you are short of 50.